Mama Samia oye! Usafi unaanza na mimi, unaanza na wewe, unaanza na sisi sote. Arusha bila uchafu inawezekana. Ndugu zangu wananchi wa Ngarenaro, mimi niwaambie usafi ni utamaduni, lakini uchafu pia unaweza ukawa ni utamaduni kama ukiuendekeza. Jiji la Arusha tumechagua kuwa na utamaduni wa kuwa wasafi. Sasa mimi niseme usafi unaanza na mimi, unaanza na wewe, unaanza na sisi sote. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwajulisha kwamba Arusha yetu ni jiji la kitalii. Uchumi wa jiji la Arusha kwa kiwango kikubwa sana unategemea utalii, ambako ndio mapato yetu yanapatikana. Sasa jiji la kitalii kwa namna yoyote ile, kigezo cha kwanza ni kuwa na usafi uliotukuka. Ni wasihi kila Jumamosi tuamke kuungana na wananchi wenzetu kufanya usafi katika jiji letu la Arusha kwenye kata zake zote 25 na mitaa yake yote 154. Sasa kuna utamaduni pia ninauona hapa wa kutupa takataka mtoni. Ngarenaro mmebarikiwa kuwa na mto kwenye kata yenu ambao unapakana na kata ya Sakina. Mimi niseme mito sio dampo za kutupa takataka, mito sio sehemu ya kutupa takataka. Kwa hiyo hamasishaneni wenyewe kwa wenyewe. Ukiona mtu ametupa takataka mtoni, mkumbushe kwamba hii sio sehemu ya kutupa takataka. Na kila mtu kwa mfano kwenye eneo analopakana na mtu akiweza kufanya kausafi kidogo tu kwa kufyeka labda majani na kutoa takataka pale, baada ya muda fulani mto wote kutoka juu mpaka chini unakuwa msafi. Kwa hiyo mimi niseme tujitahidi sana kuhakikisha kwamba usafi unafanyika. Lakini Mheshimiwa Diwani hapa amesema kwamba watendaji wa kata wa maafisa afya hawaonekani kwenye shughuli za usafi. Hii sio sawa kabisa, na mimi niseme kwa mkurugenzi wa jiji la Arusha, hawa watu kama mtendaji wa kata anaona viatu haviwezi kumfaa, kama afisa afya anaona viatu haviwezi kumfaa, basi apishe ili kwamba wapatikane wengine wanaoweza kufanya kazi hiyo. Na wananchi pia pazeni sauti, msinyamaze. Hawa ni viongozi ambao serikali inawalipa kwa pesa za kodi za wananchi. Kama hawafanyi kazi, maana yake wanaihujumu serikali yetu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba watendaji na maafisa afya wajitokeze wakafanye kazi. Mimi nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa zoezi kubwa analolifanya la kutangaza utalii katika nchi yetu. Kama tulivyomwona juzi alikuwa Bagamoyo, nafikiri anakuja Arusha kutangaza utalii. Sasa watu wa Ngarenaro na watu wa Arusha kwa ujumla tusimuangushe, tuhakikishe kwamba jiji la Arusha linakuwa safi, lakini kata ya Ngarenaro pia inakuwa safi. Mwisho kabisa niseme kulipa kodi ni uzalendo. Tulipe kodi mbalimbali ya jiji la Arusha kwa ajili ya maendeleo ya jiji la Arusha. Kodi zile tukilipa inawarudia wananchi wa jiji la Arusha katika mfumo wa shule, katika mfumo wa vituo vya afya na hospitali, katika barabara, katika madaraja na kadhalika. Kulipa kodi ni uzalendo. Tulipe kodi kwa maendeleo ya jiji la Arusha.